Kuelekea mchezo wa nusu fainali kombe la shirikisho la Azam Sports, mchezo ambao utachezwa tarehe 21 mwezi wa 5 2023 katika dimba la CCM Liti kati ya Singida Big Stars dhidi ya mabingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC 2022 2023 Yanga Sports Club majira ya saa 9:30 za alasiri. Nazungumza na meneja habari na mawasiliano wa Singida Big Stars Hussein Massanza aweze kutuambia maandalizi yakoje. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa wa ulinzi bora na yenye uhakika zaidi. NBC, hawa ni wadhamini wakuu wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, wanakuambia shinda mechi zako ukiwa na NBC. Hussein Massanza, umeniangalia sana kwa kuanzia hapo, unaniangalia nini? Kuna kitu ambacho kimeongezeka au kimepungua?
Una flow uko vizuri. Kwa nasikiliza hapa unavyo, safi sana.
Kuna kupanda na kushuka fulani hivi.
Tamani mwisho hapo uhitaji pia Singida Big Stars. Tunaweza tukadhamini Mpenja TV eh? Inawezekana?
Kwa nini usidhamini?
Ah, okay basi inshallah nitaongea na uongozi. Ikiwezekana tuidhamini iwe ni media partner yetu ya Singida Big Stars.
Sasa ili nihitaje Singida Big Stars, nikwambie pia Mpenja TV tunadhaminiwa na Vunja Bei, watengenezaji na wauzaji wa jezi za Simba Sports Club.
Afu nilikuwa naogopa, subiri subiri wili. Nilikuwa naogopa kutaja hewani kwamba Vunja Bei vipi mmeachana nao?
Vunja Bei.
Maana mimi ninavyojua sisi na nyinyi kwenye Vunja Bei letu moja. Sasa nikawa nasema mbona Jane ana flow anamsahau Vunja Bei tena anakuaje?
Yupo Vunja Bei na vizuri umependeza na uzi wako. Bila shaka Vunja Bei kafanya mambo.
Umeona hii VS? Hii VS ni Vunja Bei Sports. Kwa hiyo Vunja Bei wametisha sana. Na kwa wale ambao hawajui, unajua Vunja Bei ni mdhamini wa Singida Big Stars kwa upande wa jezi. Ametoa jezi nzuri sana hizi. Mimi nakumbuka hizi jezi wakati zinatoka na kuna jezi za timu fulani pia zilikuwa zinatoka, ikaleta ugomvi, vita kweli kweli kwamba inakuwaje Vunja Bei Singida ndo kwanza msimu wao wa kwanza wanatoa jezi kali, afu sisi tunatoa jezi ambayo ukienda kuogelea kwenye swimming pool inabadilika rangi.
Vunja Bei anatengeneza Singida Big Stars pamoja na Simba Sports Club.
Mimi sitaki kutaja majina.
Ndio hizo. Kwa hiyo mimi hata kwenye mention lazima niseme, lakini Massanza, unafuatilia movie?
Sitaki kutaja majina. Sitaki kutaja majina. Yes.
Unapenda movie, unapenda series?
Yeah. Wewe umekuja nyumbani Jeni. Unaona kwenye TV kuna movie.
Ya, ni kweli. Sasa nataka nikwambie chimbo ambalo unaweza ukapata series kali na movie za kijanja zaidi ni Book Park Latest Movie and Series.
Okay.
Wanapatikana Dar es Salaam kule, wanapatikana Sinza madukani, wanapatikana Kinondoni studio.
Okay. Buka nawafahamu.
Unafahamu eh?
Pale Vunja Bei pale Sinza pale kwa chini. Nishafika. Pale nishafika sana.
Wow bana.
Wanatisha sana, wako vizuri.
Basi wale ukiwaona unapata movie yako kali, unapata na series. Wanapatikana Mwanza pamoja na Dodoma. Dodoma na sio mbali.
Dodoma nishawaona pia. Sikumbuki ni mtaa gani lakini nimeshawaona pale. Kwa hiyo wakipatikana pia Singida, nitakuwa mteja wao mkubwa sana. Uzuri bebi wangu naye ni mdau mkubwa sana wa movie. Mbona shtuka? Nafikiri niko single. Naye.
Uko single. Uko double ndugu yangu, uko vizuri, hongera.
Ni mdau mzuri sana wa movies. Kwa hiyo wakija Singida basi watapata wateja uhakika.
Sawa, Book Park umeweza kuwasikia hapo, lakini kama wewe pia unapenda series pamoja na movie kali na mpya, basi usisite kuwaona. Tembelea pia ukurasa wao wa Instagram, wanapatikana kwa jina hilo la Book Park Movie and Series Latest. Wako vizuri kweli kweli. Haya, Massanza, tunarudi sasa kwako uweze kutuambia maandalizi, lakini niliambiwa kwamba eti oh, Massanza mzee wa mabwanga. Sio ni mabwanga, mimi naona fresh tu umependeza.
Yule Ali bana yule. Alafu Ali bana ana sijui wewe unamchokozaga wapi, kwa sababu nimefuatilia trend ya interviews nyingi ambazo Ali huwa ananipiga madongo. Kuna kisauti chako huwa nakisikiaga ukiwa unacheka cheka. Kwa hiyo itakuwa kuna namna unamchokoza Ali ili aweze kuniongelea vibaya. Mimi na wewe tumegombana wapi?
Wapi jamani?
Ndio nataka nikuulize mimi na wewe mpaka unasababisha yule bwana anaongea maneno yote hayo.
Hapana, lakini wewe pia kuna siku nilizungumza na wewe, nilikwambia ilikuwa ni nilikwambiaje asalamu alaykum, ulivyoitikia ukaniambia muulize Ally Kamwe kama ataweza kumalizia.
Ya ile ilikuwa Tabata
Kwa hiyo niwaulize wewe na Ally Kamwe. Mna nini?
Akaja akaniambia eti oh, mimi sijui nataka kuoa mwezi wa 6, natafuta michango, natafuta connection ya michango.
Ndio maana unamtaja taja sana. Mabwanga uvai bana.
Hamna, lakini mabanga sivai bana. Mimi ni designer wangu ni mpenzi wangu. Napendeza sana. Kwa navaa napendeza, ujue baby mama amesimamia mchongo mzima. Na nafikiri Ali ni wivu tu namsumbua. Akiona hivi ninapopendeza nini, kwa anatafuta namna ya kunichafua nionekane namna vipi. Lakini na nikwambie Jeni, baada ya ile mambo ya mabwanga na kuishikia bango, watu wakawa wanakuja kwenye page yangu kutafuta huyu anavaa mabwanga, Hussein anavaaje mabwanga yakoje?
Niambie.
Kwa hiyo watu wanakuja kwenye page wanabaki wanashangaa, nakuta pale nang'aa na shine, napendeza.
Wanabaki wanashangaa, kwa wanajulikana kabisa ni wivu tu unamsumbua kijana.
Sasa nikwambia kuna namna unatakiwa.
Wivu unakusumbua Ali, wivu unakusumbua. Niambie.
Kwa kumbe na lile swala la koa sasa leo tudokeza hali lipo eh? Tena mwezi wa sita na umeutaja mwezi.
Tutazungumza muda ukifika.
Sawa, unaweza kumsikia hapo Hussein Massanza. Tuje sasa katika mada husika, utuambie kwa namna ambavyo hali ya kikosi ilivyo, maandalizi yenu kwenda kumenyana na Yanga ambaye ni bingwa mara mbili mfululizo ligi kuu ya NBC 2021, 2022, 2022, 2023. Anakuja kukutana na nyinyi katika nusu fainali kombe la shirikisho la Azam Sports, huku akiwa mkononi ana ubingwa wa ligi kuu ya NBC.
Kwanza hiyo profile peke yake inatosha kusema kitu, kwa sababu mimi naona watu wanavyosemaga, bwana Singida mkikutana na Yanga nyie inakuwa namna gani vipi? Wanasahau kwamba Yanga ni timu ngumu sasa hivi, sio kwa Singida Big Stars tu. Yanga ni timu ngumu kwa timu yoyote ile. Yaani ni mpinzani ambaye ukikutana naye lazima uangalie profile yake ikoje. Tunampa maua yake mapema. Yanga anafanya vizuri na ndio maana hivi sasa imetangazwa ubingwa, wamechukua ubingwa ligi kuu. Unaona kimataifa wanafanya vizuri pia, wameenda hatua ya finali. Kwa ni mpinzani ambaye huwezi kumwendea kimasiara masiara. Kwa hata sisi tunaenda kwenye nusu finali tukiwa na tahadhari zote. Juzi wakati wa mechi ile ya kule South Africa, benchi letu la ufundi lote lilikuwa linakaa linatazama ile mechi. Ilikuwa natazama kwa sababu lazima unapoenda kukutana na mpinzani wako lazima ufuatilie, ujue mbinu zake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo tu peke yake itoshe kuonesha kwamba tuna dhamira kubwa sana na mchezo huu wa nusu finali na tunaenda kwa tahadhari zote. Hata maandalizi ambayo yanafanyika hivi sasa ukiangalia benchi letu la ufundi liko very serious, very very serious kwa sababu mchezo huu tunautazamia kama ni mchezo mgumu sana. Tunaenda kucheza na mpinzani mgumu, lakini tunajiamini. Tunaamini kwenye ubora wa kikosi, tunaamini kwenye hoja napoongea bana tabasamu kwa kitu nakumbuka. Tunaamini pia kwenye dhamira ambayo tuko nayo. Nakumbuka kwa sababu Yanga tumecheza nao Mapinduzi Cup. Si ndio? Tukawatoa. Yes. Hii kitu watu hawasemagi. Wanaisha tu kusema je, mkikutana na Yanga inakuwa vipi? Lakini wanasahau kwamba Yanga tumekutana nao mpaka sasa mara tatu kwenye msimu huu. Mara kwanza tumekutana nao katika mchezo wa ligi ya NBC kule Dar es Salaam, wakatufunga goli 4-1.
Idadi basi taji.
Tukaja tukakutana nao Mapinduzi Cup, tukawatoa. Hii nataka nisisitize, tuliwatoa kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup.
Wangapi kweli?
Tuliwatoa, nitaangalia nafikiri Kazadi alitia chuma pale, tawatoa, watu kawatoa. Tumerudi tena kwenye NBC, wamepata matokeo. Tunaenda nusu finali, 2-0 hapa Liti.
2-0 kwenu.
Tunaenda mchezo wa nusu finali. Kwa hiyo tuna confidence kwa sababu tuna rekodi nzuri pia ya kucheza nao na kuwatoa kwenye mashindano, na mchezo wa nusu finali ni mchezo wa kutoana pia. Nataka unielewe vizuri hapo Jeni. Mchezo wa nusu finali pia ni mchezo wa kutoana.
Nakuelewa.
Kwa hiyo tuna hiyo confidence kusema kweli, tuna confidence ya kwenda kucheza, lakini tuna tahadhari pia kubwa kwa sababu Yanga ni timu ngumu sana kucheza nayo.
Umesema kwamba wakati wanacheza nusu fainali mkondo wa pili dhidi ya Marumo Gallants kule South Africa, mlishuhudia benchi la ufundi lote lilikuwa linaangalia ili kuweza kujua ubora zaidi uko wapi, lakini pia madhaifu yako wapi, kwa sababu mnakutana nao. Kwa kumbe wakati Mayele anatetema mlishuhudia, na wanasema anakuja kutetema tena hapa Liti, wakati Musonda anaingia nyavuni pia mlishuhudia.
Yaani kilichokuwa kinaangaliwa si mchezaji mmoja mmoja, ilikuwa inaangaliwa teamwork, namna ambavyo timu inapambana na namna ambavyo inacheza. Kwa sababu tunaenda kucheza nao, hatuwezi kujua atapangwa nani. Inawezekana katika mechi asipangwe Mayele akapangwa mwingine. Kwa hiyo kilichokuwa kinaangaliwa. Sasa hapa sitaki kuongea kiufundi. Wao wanajua kiufundi zaidi, lakini kimsingi nitaka niseme kwamba tunautazamia mchezo wetu na Yanga kama ni mmoja wa mchezo mgumu sana, kwa sababu ni hatua nusu finali pia. Yanga wameshatangaza mapema tangu msimu ulipoanza kwamba hawataacha kitu, si ndio? Hawataacha kitu. Kwa hiyo tunajua watakuja kwa dhamira ya kutaka na kupata nafasi ya kwenda finali. So itakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu pia upo ndani ya malengo yetu. Sisi malengo yetu kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports ni kufika finali, ikiwezekana kulichukua taji. Kabisa kabisa. Kwenye ligi kuu kule alhamdulillah tumeshafikia malengo yetu kwa 100%. Top 4 tuliiweka kimakusudi kwa maana tulikuwa tunataka twende tukacheze kimataifa mwakani msimu unaofuata. Kule tumeshafikia malengo. Kwa hiyo malengo ambayo tumebaki nayo sasa hivi kama jukumu letu ni kuhakikisha tunacheza finali ya kombe la shirikisho la Azam Sports na ikiwezekana kuchukua taji lenyewe. Kizuizi kilichopo hapa ni Yanga.
Kizuizi kilichopo hapo kati ni Yanga ambao mnakutana nao. Massanza, mimi ni mtu ambaye nafuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii na wewe ni mtumiaji mzuri sana wa Instagram. Niliona kuna posti ilipostiwa na moja kati ya mtu maarufu kwenye michezo kuhusiana na hii nusu fainali yenu Yanga na Singida Big Stars. Ukasema kwamba Yanga hataki kuacha kitu, wanataka kuchukua na kombe hili, ukasema wakija huku wanajidanganya. Unakumbuka hiyo?
Ulicomment sehemu.
Wapi tena huko, Mungu wangu?
Kuna sehemu ulicomment.
Sikumbuki. No, lakini kimsingi ni kwamba hatutaki watu waaminishe watu kwamba, yaani hatutaki watu fulani waaminishe watu kwa ujumla kwamba eti Yanga wanaenda kucheza finali. Mchezo ni dakika 90, si ndio? Yanga inakuja kucheza na sisi tunaenda kucheza. Sawa? Kwa hiyo siwezi kuona eti inapigwa propaganda kwamba finali bwana Yanga na Azam wakati mchezo bado haujachezwa. Kwa hiyo nikikutana na vitu kama hivyo kwa maslahi mapana ya timu yetu Singida Big Stars, lazima niingie pale niseme wasijidanganye kwa sababu bado lazima tupe muda mchezo. Tusubiri mchezo, dakika 90 zitaamua, kwa sababu wote tunataka kitu kimoja.
Tayari wa wachezaji ukoje?
Kwa kiasi kikubwa nikiangalia kwa mujibu wa ripoti kwanza, ripoti ya daktari inaonyesha wachezaji wote wako fiti na ndio maana wameingia kwenye programu ya mwalimu, wanaendelea na mazoezi. Lakini utayari nikiangalia kwa maana ya morali, morali iko juu sana sana. Yaani mimi naenda mazoezini sana. Naona namna ambavyo morali ya wachezaji ilivyo, nikiangalia namna ambavyo umakini ulivyo kwenye kufuata maelekezo ya mwalimu. Kwa hiyo hatuna shaka, tunatamani hii morali iende hivi hivi, lakini pia pasitokee dharura ya mchezaji yote kupata labda injury wakati wa maandalizi ya mwisho au hata kuumwa. So unajua kuna ile kuumwa pia, tunaomba tuende hivi hivi wakiwa fiti, wakiwa na afya njema, ili basi nusu finali mwalimu awe na nafasi ya kutosha ya kuchagua wachezaji ambao wataenda kutupambania.
Massanza, mimi na wewe tumezungumza sana, tumefanya interview nyingi sana, na mara kadhaa nilikuwa nakuuliza malengo yenu yametimia kwa namna gani, na nikawa nasema Singida tuna ulizungumza vitu vingi, na moja kati ya malengo mlitaka kwamba mmalize ligi mkiwa katika nafasi 4 za juu. Tunaona mnachuana pale na Azam FC. Lakini sasa hapa tukiangalia katika hii nusu fainali, ili kuitafuta fainali ikiwezekana mchukue kombe kabisa hili la shirikisho la Azam Sports. Kama viongozi mnawasisitiza nini wachezaji?
Kwanza ni kweli tuliweka malengo ya msimu huu wa kwanza. Wakati tunaingia tulisema kabisa kwamba ligi kuu tunataka tumalize kwenye top 4. Unajua timu ambayo inaingia mara ya kwanza kwenye ligi alafu inaweka malengo kama hayo, imezoeleka kwamba top 4 kuna timu fulani fulani zimezoea kukaa pale. Kwa hiyo tunapokuja na malengo kama hayo, mara ya kwanza watu ilikuwa sio rahisi kutuelewa. Lakini walivyoona usajili ambao tumeufanya, walivyoona namna ambavyo tunapambana, wakaona kweli kuna userious. Na alhamdulillah leo hii tunazungumza jeni, timu yetu ipo katika top 4 na tumebakiza michezo miwili tu ya ligi kuu. Michezo ambayo tayari imeshaamua hatima yetu. Na sisi kama Singida Big Stars hatukusema top 4 kwa maana ya kutaja tu kiholela. Malengo yetu kwenye top 4 ilikuwa tunaamini tukimaliza ligi kwenye top 4 basi tutapata tiketi ya kwenda kushiriki michuano ya kimataifa, michuano ya CAF msimu unaofuata. Kwa hiyo na sasa hivi tunavyozungumza tayari kwa hesabu tu za jumla jumla, tayari timu yetu ni miongoni mwa zile timu 4 zinazoenda kuwakilisha nchi kimataifa msimu ujao. Yanga, Simba, Singida Big Stars namba 3 hapo. Namba 4 Azam FC. Tuna mechi mbili muhimu sana za ligi ambazo kiukweli sisi tunazitazama kama ni mechi zitakazotupa fursa ya kumaliza msimu kwenye nafasi ya 3 panapo majaliwa. Tunafahamu Azam pia na mechi zake mbili, ataenda kucheza Tanga pale na Coastal Union. Kwa hiyo tunaombea hapa hesabu zikae vizuri ili sisi tuweze kumaliza ligi nafasi ya 3.
Kuona muombe Babu Zaka afungwe na Ashimwibwe.
Adui muombe njaa, of course, yani logically lazima nimuombee hivyo. Lazima niombe hivyo. Tunajua wanataka nafasi ya 3, lakini sisi kwa upande wetu nafasi ya 3 si kwamba ni nafasi ya kimalengo. Nafasi ya 3 ni nafasi ya kujifaharisha. Kwa sababu malengo tumeshafikia, alhamdulillah, tupo nafasi ya 4, tupo top 4. Tumeshafikia malengo kwa msimu huu, lakini tukiona kama kuna nafasi ya 3 inawezekana, kwa nini tusiichukue? Kwa hiyo tunaenda kucheza mechi zetu kwa tahadhari kubwa, tunaenda kucheza kwa lengo la kushinda ili ikiwezekana basi tumalize ligi kwenye nafasi ya 3. Kuna raha pia Yanga, Simba, Singida. Kuna raha, kuna raha nafasi ya 3, yes.
Kuna raha yake. Raha kubwa ni ipi?
Raha kubwa ni timu kuaminika na kuonekana kwamba inaweza kufanya vizuri na kuendelea kuvutia watu kutusupport. Kwa hiyo na pia hata muonekano tu kwamba inaonekana miongoni mwa timu ambazo zimefanya vizuri msimu huu. Kwa hiyo tunataka hiyo fahari pia.
Wajuze kitu kuhusiana na Bruno Gomez. Anaandikwa sana. Yaani ukiingia kwenye posti 10 basi moja au mbili nakutana na kuhusiana na Bruno Gomez.
Kama timu tunajivunia kwanza kuwa na mchezaji aina ya Bruno Gomez. Mchezaji ambaye anatajwa kwa mazuri, anatajwa kwa sifa zake. Unajua Bruno, kinachofanya watu wanamuongelea sana ni uwezo ambao anauonesha. Ni mchezaji ambaye alianzia kwenye, ananyumbulika kwanza, alianza kwenye nafasi ya kiungo kama kiungo mkabaji, lakini sasa hivi amekuwa ni kiungo mshambuliaji, anacheza mpaka namba 10 pale. Na ndio top scorer wa timu yetu. Ukiangalia kwenye kikosi chetu, mchezaji mwenye magoli mengi zaidi msimu huu ni Bruno Gomez, ana magoli 9 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunajivunia, lakini kikubwa tunachoona ni kwamba Kama timu tumefanya usajili mzuri, kwa unapoona mchezaji wetu anatajwa kwenye vilabu vingine vikubwa pia ni fahari, inatuonyesha kwamba tumefanya usajili mzuri na tunajivunia kwa hiyo.
Kwa mfano sasa ikitokea kuna klabu ambayo inamhitaji Bruno Gomez, nyinyi kama viongozi wa Singida Big Stars msimamo wenu ukoje?
Kwa sasa sisi malengo yetu ya usajili ambao tuliufanya kwa baadhi ya wachezaji ni malengo ya kuwatumia kwenye michuano inayofuata, michuano ya kimataifa. Ukimwangalia Bruno Gomez ni mchezaji ambaye ana sifa za kucheza kimataifa na ni mchezaji muhimu sana kwenye kikosi chetu hivi sasa kama ambavyo wachezaji wengine walivyo. Kwa hiyo sijaona wala sijafikiri kwamba hata uongozi wa Singida Big Stars kama umeshaanza kutafakari hata mambo ya kuuza wachezaji sasa hivi. Ndiyo dirisha litafunguliwa, kuna maboresho yatafanyika kwenye kikosi, lakini niwahakikishie tu hasa mashabiki wa Singida Big Stars, katika maboresho yatakayofanyika hakuna maboresho ya kumuuza Bruno Gomez. Hayapo kabisa.
Tumeelewana hapo? Mimi sitaki kuweka neno, nataka nimwachie Massanza. Massanza, hebu koleza wino hapo.
Yani hiyo hamna hata haja ya kupepesa maneno.
Kolezee wino.
Tutafanya maboresho kwenye kikosi chetu cha Singida Big Stars kwa sababu msimu huu unaisha, tunaenda msimu unaofuata. Moja ya maboresho ambayo tutayafanya ni ya kikosi kama ambavyo nimesema, lakini katika maboresho hayo hayatamhusisha Bruno Gomez kwa maana ya kumuuza au kumtoa kwa mkopo kwenda timu yoyote, kwa sababu ni mmoja wa wachezaji ambao tunawategemea sana kwenye michuano ya kimataifa. Yes.
Kuna nafasi zozote ambazo pengine mashabiki wanaimba wanasema tunatamani mboreshe eneo fulani fulani na nyinyi mnalifanyia kazi kama uongozi?
Tunasikia watu wakitaja wachezaji kwamba bwana hapa hapa hivi na hivi. Na hiyo huwezi kuzuia, ni kawaida. Na ukisikia watu wanasema hivyo maana yake wanaitakia mema timu. Wanaona labda hapa pakifanyika hivi na kwa hivi. Lakini kimsingi hiyo ni kazi ya benchi la ufundi. Hiyo ni kazi ya benchi la ufundi, kocha wetu Hans pamoja na wasaidizi wake. Tunasubiri watufanyie tathmini, assessment ya msimu mzima ya kikosi, watoe mapendekezo yao, waiwasilishe ripoti kwa ofisi ya CEO. Ofisi ya CEO itaichakata, itafanyia kazi. Kwa hiyo yale ambayo yatafanyiwa kazi, mimi sasa nitakuja kuambia mashabiki kwamba bwana tumefanya eneo hili, tumefanya eneo hili, tumefanya eneo hili. Kwa hiyo tunaomba wasubiri. Tunafahamu wana kiu ya kuona timu yetu inaimarika. Hilo litafanyiwa kazi bila shaka, lakini tusubiri ripoti ya kitaalamu kutoka kwa mwalimu.
Huwa nashuhudia mashabiki wa Singida Big Stars wakionyesha kuumizwa sana inapotokea mnafungwa haswa nyumbani na ugenini kama ilivyokuwa kwa Yanga Sports Club ambao pia mnakuja kukutana nao hapa na mnakutana nao kipindi ambacho wao tayari ni mabingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC. Una kipi cha kuahidi mashabiki wa Singida Big Stars ukizingatia unakuja kucheza katika uwanja wenu wa nyumbani?
Kwanza mashabiki niwaambie tu ukweli. Mimi ninasemaga ukweli. Sisi kufungwa tutafungwa sana. Na tutashinda sana. Na tutatoa sare sana kama ambavyo timu nyingine yoyote ile inafanya. Huwezi kucheza ukawa unashinda kila siku. Kuna kipindi utazidiwa mbinu. Saa ingine sio kama unazidiwa ubora, ukazidiwa mbinu tu ya kimchezo ukafungwa. Kwa hiyo hilo wala nisiwaambie kwamba tutakuwa tunashinda kila siku. Itatokea kipindi tutafungwa. Hiyo ni kawaida katika mpira wa miguu. Jambo la kawaida kabisa. Lakini kikubwa sisi tunachoangalia, pamoja na kwamba tutafungwa, ila tunaangalia malengo yetu yamekaaje, hesabu zetu zimekaaje. Kwa sababu mwisho wa siku lazima tupige hesabu mwisho wa msimu, si ndio? Malengo yalikuwa ni yapi, tumefanikiwa kwa kiasi gani, tumepoteza kiasi gani, tuboreshe kuelekea msimu unaofuata. Kwa hiyo kuelekea mechi ya nusu finali hii tunaitaka sana, na tunaitaka kwa sababu ya malengo yetu ambayo tuliyaweka mapema ya kucheza finali, ikiwezekana kulichukua taji la kombe la shirikisho la Azam msimu huu. So hatutegemei kwenda kufungwa kwenye mchezo huu wa nusu finali. Tunaamini dakika 90 zitaamua matokeo kimichezo kabisa, lakini kwa sisi kama timu dhamira yetu ni kwenda kupata ushindi.
Dhamira yao ni kwenda kupata ushindi, lakini kama vile ambavyo unafahamu dakika 90 za mchezo ndizo ambazo zitaamua, na atakayekuwa amechanga karata zake vizuri basi ataibuka akiwa anacheka, lakini kwa yule ambaye atakuwa siku hiyo hajaamka vizuri sana, mambo mengine tutakutana huko. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends. Tumezungumza mengi sana na meneja wa habari na mawasiliano wa Singida Big Stars Hussein Massanza. Ameweza kutuambia namna ambavyo hali ya kikosi kilivyo, lakini pia maandalizi kwenda kumenyana na Yanga Sports Club katika mchezo wa hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho la Azam Sports ambao utachezwa tarehe 21 mwezi wa 5 2023 katika dimba la CCM Liti mkoani Singida majira ya saa 9:30 za alasiri. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV, na usisahau tunadhaminiwa na Mpenja Barber Shop, wakali wa kunyoa nywele, wanapatikana Tabata St Mary's.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.